Bana, naamini wewe ni mtu ambaye unapenda vitu vingi sana ambavyo vinachangamsha jamii. Unajua eh? Sometimes kuna vitu vinatokea, tunafurahi kwa pamoja and then we move on like hakijatokea chochote. So utakuwa umeona weekend iliyopita MC Pilipili ametrend sana na suti yake pamoja na kiatu cha gold. Mimi nakiita kiatu cha gold kwa sababu nilivyokiona mara ya kwanza tu I was like, what is this, bro? Nikasema sio kweli, ngoja tupige story na MC kwa sababu it's been a while pia tangu amekaa hapo. Tunapiga story, imepita muda kidogo, nikataka kujua ilikuwa ni on purpose, anataka aje na major comeback au ni nini, au ilitokea tu mambo ya fashion, dhambi za fashion kama anavyosema Deogratias Kitama wa Nirvana back in days. So yeah, niko na MC Pilipili, nataka tujue moja mbili tatu kuhusiana na yeye mwenyewe, shughuli zake. Unajua huyu ni MC wa taifa. Ilikuwaje sasa mpaka akaja kutrend ghafla bin vu na nini? Karibu sana bana, niko na Silent Ocean lakini pia niko na Jizo Sound katika kuhakikisha kile unachotaka kukipata unakipata kwa uhalisia kabisa. Mimi naitwa Sarafina Jerry, behind the camera ni Juma Koba KB Pixel. Hello, hello.
Hello, bwana Sarafina, unajua wewe ndio the best presenter kwa wanawake.
You good? Haya sasa. Haya kumekucha.
Ai, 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 hatari.
Sifa.
Nilisikiliza ulikuwa unamhoji Diamond kama msanii. Maana unajua kuna wengine unamhoji Diamond lakini uulizi kwa niaba ya wasanii kwa uoga uoga, lakini ulipiga. Mimi nilikuja kukuta TikTok. Watu wanasema tungepata watangazaji wa aina hii. Kwa hivyo wewe mimi huwa nakukubali sana. Kwa leo kwa yes.
I receive, my brother. Thank you so much. By the way, unaendeleaje?
Mimi naenda poa. Sasa naweza nikaongea huku kiatu changu cha dhahabu kipo, maana unajua hichi kiatu ni kama gold, ni kama gold, ni kama wanavyovaa gold na nini.
Afya yako? Ukitaka kukiweka juu sawa. Kwani uweke kiatu au okay. Alafu kuna kitu sikuwa nimeelewa. Hiki kiatu si kinaendana na hiyo ming'ao ya suti?
Yeah, yani ukiangalia umeona, kwa sababu ukiangalia kwa mbali, lakini ukirudisha unaona hapa ni hapa, soli yake ni hii hapa. Umeona? Yaani ni mule mule.
Sema ngoje kwanza.
Sikuwa mbali sana.
Unajua haukuchukiza sana lakini kiatu kiling'aa kuliko ming'ao ya suti.
Sasa ili
Kwa hiyo ming'ao ilififia.
kulingana na watu wanaangalia nini? Sasa yenyewe
Ah no, ilionekana sasa umevaa hii ni nini maruni hiyo au nini?
ni maroon, lakini kuna gold gold zipo ndani ukiangalia umeona, ziko kwa mbali.
Maruni kwa gold. Wewe ulisikia wapi? Naziona, si ndo naziona live hivi. I was like, ndo maana nimekuuliza MC, kumbe hii suti ina gold.
Basi itakuwa aliniangusha, alinipiga picha.
Kabisa, ile ni video. Kuna zile moves unaenda chini.
Ile
MC, karibu sana bana. By the way, umependeza.
Hatari sana bwana, nashukuru.
Mimi sikuwa najua hii suti inaonekana hivi.
Bwana, hii yenyewe kabisa bwana.
Ni nani amekushonea hii?
Yaani imekaa. No, hii si special. Hii ni special.
Ah, hii ya dukani.
Hii ni ya dukani bwana. Yaani sio chini ya 700,000.
Kwa hiyo unataka uniambie wewe ndio ulijidesign kwamba we madam hauzi nguo, anaweza kanidanganya.
Kabisa. Sio chini ya 700,000. No, sio hii sio chini ya 700,000.
Madam hauzi nguo.
Oh, sasa kabisa madam anaelewa.
Hajadanganya? Kweli? Shilingi ngapi?
Ni 700,000.
700,000. So mchezo, unawekeza.
Umeona, hii ya juu ni hatari. Kwa hiyo mimi yani ukichukua kuanzia juu mpaka chini ni IST used inatembea.
Unawekeza. Kiatu shilingi ngapi? Ambayo ni kama shilingi ngapi?
IST used milioni 3 fulani.
Kiatu shilingi ngapi?
Yaani hichi kiatu nilipata kwa shilingi 800,000. Umeona?
MC ondoka. Oh, MC ondoka sitaki.
Umeniuzia wewe sasa.
800,000.
Umeniuzia wewe. Mimi wewe umeniuliza hii nimekinunua 800,000.
Shilingi ngapi? Umenunua wapi au umepigwa?
Geita.
Ah, Geita ni Wasukuma wanakaa?
Umeona? Hii ni mimi nimechukua kule Geita. Kula Wasukuma.
Aha.
Alafu mimi unajua nilinunua, yani when I was on the way wakati naenda. Ndio maana Wasukuma wenyewe hawajaona shida. Geita wenyewe hawana wasiwasi na mtoto.
Ah no, yani ukisema sasa kwamba hawajaona shida kwenye mavazi yako, si we can understand. Si we can understand, MC.
Sema. Sasa dhahabu wamezoea.
Wewe ulikuwa unaenda kuwa impress na hizo?
Hapo mimi kwenye ile si shughuli yao. Kwa sababu unajua kule Geita
Sema kinang'aa sana.
si ndo dhahabu sasa hiyo ndo dhahabu naam.
Nikishike MC.
Yaani ni ndo dhahabu yenyewe. Umeona?
Hello.
Yaani ni kabisa kabisa.
Ladies and gentlemen. Hii size ngapi MC?
Ni 41 42.
Afu kipya.
Kwa sababu kwa wasanii duniani nafikiri ni mimi na marehemu Michael Jackson ambao tumevaa hivi.
Ndo vya kung'ang'aa hivi.
Yaani hivi Diamond mwenyewe akaona kwa haraka, Diamond mwenyewe.
Sasa hivi nafikiri uko busy busy, lakini akaona hata interview Diamond ananipigia simu. Bwana vipi?
Atataka afu si mwanao yule mshikaji wako.
Sasa si mwanangu kabisa. Diamondplatnumz.
Sema hiki akimtoshi.
Wewe sijuzi. Sasa no mguu wake lakini kama wako kama mkubwa mkubwa kidogo.
Au tuviingize trending ndo viuze sana hivi.
Hivi kiingia unajua vinatoka, vingine vinatoka ni kiatu cha dhahabu cha MC Pilipili.
Kinakuwa kinaitwaje? Kiatu cha dhahabu au cha MC Pilipili? You guys, mmeona kiatu cha dhahabu cha MC Pilipili?
Kabisa. Cha MC Pilipili.
I had kukishika tu kwa sababu MC, I had no choice.
Kabisa.
Ilibidi tu nikishike maana tunakoelekea kitakuwa cha dhahabu ambacho hakiguswi.
Sure. Hakiguswi, ni kweli. Hapo umeshika ni kitu kizito.
Kishike hiki kina heshima sana. Kina heshima.
Yaani hapa kama uko na gari ni BMW. Umeona?
Twende taratibu.
Au hali ya macho ya paka. Sio, unanielewa?
Sio makalio ya nyani.
Mambo mazito, macho ya paka bwana.
Macho ya paka.
Ni hatari.
Hatari. Nisimulie hiyo siku ambayo unapata hiyo gig ya kwenda kusherehesha. Ilikuwaje mpaka ukawaza kwamba na hii ulijidesign wewe?
Hiyo inakuwaje? Yani design mimi, lakini yani kwa mimi I think yani it's godly thing.
Ulienda dukani unataka mwenyewe unachokijua.
Isipokuwa tu ni kwa sababu tunasema yani mambo ya Mungu huwezi kuyajua. Unajua? Lakini kwa mimi yani naona ni neema ya Mungu actually ambayo ilileta katika namna ya kipekee.
Sogelea mic.
Kwa sababu mimi siku hiyo nilikuwa na sherehe. Kwa sababu unajua mimi nafikiri ndo naongoza kwa sherehe za back to back. Yani Jumatatu, I mean labda Jumanne, Jumatano, sherehe za that kind.
Na huko tutakuja kwa sababu Na ni mikoani huko au hata hapa.
Umeona that kind. Si nchi nzima.
Ah, okay.
Mimi si ni MC wa taifa.
I understand.
Yaani mimi kwenye ile kwa MC wa Dar, kwa MC wa Dodoma nilishapita huko. Kwa sasa hivi mimi naihudumia nchi.
Wa taifa. Wewe si tangu zamani ndo unajiita hivyo MC wa taifa.
Kabisa ni MC wa taifa. Na unajua ukishaanza kutamka kitu sinakuja. Ndio maana mimi popote pale nikiwepo, wilaya yoyote, mkoa wowote, na uhudumia kama nipo, kama ndo nimezaliwa maeneo hayo.
So
Sasa siku hiyo nilikuwa nina sherehe Dodoma tarehe 4, home sweet home.
Home sweet home.
Nikapiga pale lakini watu bado wakaona na sijapendeza. Alafu watu sio wanionaje. Sasa siku hiyo nilivyopiga ni fresh, nikaa nimeenda na hizi sherehe, no, sikuwa nimevaa hili.
Hii ulipiga Dodoma? Au ulikuwa umevaa vingine?
Kwa sababu sasa hivi ni suti ya hii suti na viatu. Kwenye sherehe ambayo naenda nayo kuna hela fulani inaongezeka.
Ah, sasa hivi imekuwa package sasa.
Simeshakuwa brand, ni brand sasa hivi.
Okay. Okay, nakuelewa.
Kwa hiyo mtu akinitaka nang'ang'ania kuvaa nyeusi. Unaona ili aingie kingi.
Kuna wengine washaanza kuweka booking wanataka uvae hivi.
Kabisa. Au sasa hivi sasa hicho ndo tunaweza kusumbua kwa sababu kuna watu wametamani ni kama kina MC Garabi na wengineo ambao bana suti hizi, lakini watu sasa wenyewe watu kama wananchi wanataka hivi.
Okay. God's plan. Wateja sasa wanaokuja washereheshe sherehe zao.
Kabisa, kabisa, kabisa. Sasa hivi mimi nakwambia ambapo nimechelewa sana ni sehemu moja inaitwa Blossom Beauty. Hapo Blossom Beauty ambapo nimeenda ndo
Ndio wamekufanyia hiyo treatment ya uso na nini?
naam, alafu wamenipa na serum.
Huyu MC huyu.
Sasa hivi serum naijua.
Ndio kile kifuko umekuja nacho? Sasa utaniachia zingine.
Kile kina hadi kugrow.
Sasa utaniachia zingine au?
Sasa mimi sasa tunaweza kuja TikTok.
Yo.
Sasa umeona?
Okay.
Hao wenyewe Blossom Beauty wanasema naomba ile suti ile ile.
Ndio uje nayo.
Na viatu vile vile.
Nimekuona umeenda apartment, sijui matangazo yameanza.
Sasa kabisa. Matangazo mengi sana. Yaani matangazo mengi sana.
Before tuje huko kwenye matangazo.
Nimekuwa Leo apartment pale. Kiatu kimelala kimejifunika duvet.
Cha dhahabu.
Maana unajua kujifunika duvet ni ndoto tofauti na mashuka ya Kimasai. Maana kwenye duvet ndio ukisikia Bwana wa majeshi nimeota natembea kwenye mawingu, Bwana akapita. Sasa jifunike mashuka ya Kimasai. Ndio nasikia yaani niliota niko makaburini, ghafla nimekaa bwana.
Utajuta. Au naruka, au naruka.
Unashangaa mtu anahangaika, jasho linamtoka, shindwa, shindwa, shindwa.
Simori. Afu sijui kwa nini nimesahau wewe ni comedian. MC.
Umeona? Kwa hiyo ilikuwa hatari. Sasa hivi nimeshamalizia ilivyokuwa.
Tulikuwa tunazungumzia particular day.
Iliingiaje ingiaje? Basi bwana. Sasa nikatoka pale nimemaliza sherehe kama saa 6 saa 7.
Dodoma hapo.
Nikaanza kudrive. Of course nilikuwa na dereva wangu na wasaidizi wakaniendesha kwenda Geita. Kwa hiyo nimefika Geita nikalala. Sasa mimi mara nyingi sherehe nifanye vizuri, natakiwa nipumzike vya kutosha ili niwe yes, yani mimi natakiwa niwe na nguvu kwa sababu kipaji nacho, nataka niwe na nguvu.
Sasa kama umetoka kufanya nyingine tena.
Kwa hiyo nilivyolala vizuri nimeamka kwa saa 12 12, nimejiandaa, nimeoga fresh na viatu vyeusi, yani niko poa. Sasa nilivyokuwa natoka pale naenda ukumbini. Umeona njiani ndo nikaona dukani hicho kiatu cha mng'ao. Kwa nikamwambia mrudi hichi hapa.
Ndio sasa unasema hicho wakati hicho.
Kiatu hichi hapa. Umeona nikavikuta. Sasa nilipoona pale vimeweza kuna Hivi vyenyewe. Unajua mimi Geita nimefanya show kubwa pale inaitwa Vicheko vya Dhahabu.
Ulipenda mng'ao? Mhm.
Nani Pasaka.
Ah, kwa ulivyoona dhahabu dhahabu.
Nikaona sasa harusi ya dhahabu ile. Kuna sasa ni mbona yenyewe?
Ananipanga huyo baba.
Sasa kabisa, unaona nikamwambia bwana rudi.
Haya.
Kuulizia pale bei, yule jamaa yuko kwenye kunianzia kwenye hiyo 900,000 800,000. Kama sasa mimi kwa nini nisikupe 500,000? Umeona? Ah, hamna bwana, hamna. Nikasema kwa nini ninunue kitu kingine, mbona viatu ninavyo? Nikasema niache. Ile nilivyoanza kuondoka, roho tena ikaanza kuniambia, viatu chukua.
Anaijua hiyo situation.
Sasa hiyo ndio maana mimi sasa hivi nimeanza kuamini sauti ya pili. Ndio maana unaweza tu ukapata mtu, alafu kuna sauti ikakwambia no, huyu mtu sio. Alafu ukang'ang'ania, alafu baadaye issue zikawa nani, ukasema bwana kama kuna kitu sasa hiyo kuna hiyo namna ya kujisikiza hiyo sauti ya pili na ni kubwa sana.
Zikaenda tofauti. Ningejisikiliza.
Mimi mpaka sasa hivi naiheshimu sana sauti ya pili na naheshimu sana viatu na maamuzi ambayo ni kwa sababu unajua, kwa sababu ya viatu hivi unajua, yani nimekuwa sina
Viatu. Wait, wait. Ah, kwa hiyo ulianza kujifunza kuheshimu sauti ya pili kupitia viatu. Oh, okay.
yani si sauti niambia chukua hivi viatu.
Na ukaisikiliza.
Nikaisikiliza.
Okay. Mara ya kwanza ulikuwa una ignore hizo sauti.
Nikaenda nikaisikiliza. Sio huko lakini sina maana hiyo.
Ah, no, no. I'm just asking.
Basi bwana. Nikachukua fresh na nini piece na nini fresh. Nilivyotoka mimi no, yani
Pisi? Pisi tena?
sio pisi hiyo.
Okay, pisi ya viatu.
Nikachukua. Sasa nimeenda kwenye sherehe, vyeusi nikavirudisha. Nimeanza kuna nini kuendesha sherehe. Mimi unajua nilikuwa sijui.
Hapo suti tayari unayo. Suti ulikuwa nayo na kiatu cheusi, which is ulipendeza vizuri kabisa.
Suti tayari ninayo. Nikaipiga. Yani hapa kuna shati nyeupe. Nilivaa shati nyeupe, nikaenda mimi naenda kununua tai.
Leo umeiacha wapi?
Umeona nyeusi, umeona shati.
Si ilibidi uvae ulivyovaa.
Sasa hiyo shati nitaenda kuichukua tena. Umeona? Sasa nilikuwa nimeipiga hiyo. Kwa hiyo nilivyoenda kwenye sherehe mimi nilikuwa niko fresh. Na ndio maana pale niliongea, nilipoweza kuongea nikacheza. Umeona napenda sana dance yangu ile.
Aya, uongo sana ile. Badilisha hiyo.
Ano ile yenyewe. Sasa ile sasa ile ndio mimi.
Ah, ile ya uongo. Una inama hivi.
Ile ndio nasema watu hawana haki kuniambia nibadilishe. Yaani kama umeona ya kwangu inakuboa, nenda muangalie bonge la dada. Kwa sababu mimi maana mimi ni bonge la kaka.
Kacheze ya bonge la dada.
Yaani tuko mule, ndio maana mimi namtafuta Mbosso nimuombe aniweke hata kwenye power. Yaani power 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 power.
Na ile step yako.
Umeona? Yaani kwa sababu ile nikishuka hivi chini power power, kwa sababu unajua naam.
Hapo unakuwa kama ndo unaishiwa power.
Kwa sababu unajua power ikiisha vizuri zaidi, yaani power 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 ikiisha kutoka humu kwenye magoti.
I hope unajua sauti inachukuliwa na mic hapa.
Kwenye magoti humu ndio power ikiisha unaanguka. Sasa nikaenda kwa hiyo inakuwa bonge la kaka visi bonge la dada.
Ah, okay. Kaa. Ongea na Mbosso vizuri. Umeongea kitu kime make sense fulani.
Bwana Mbosso bwana nakuomba kwa sababu unajua bonge la no sasa no, tunaweza tukafanya hata remix yake.
Lakini power video ishatoka. Tunatoa okay.
Sababu mimi nikienda ile bonge nani power
He? Sasa hivi tena bonge.
mimi za bonge la kaka.
Lakini kwenye power.
Kwenye power sasa. Umeona kwenye power au kwenye merija ile jirani, unanielewa Au ile nyingine ile anania ya
Unataka majirani zako wewe. Siko single au uko single hiyo haikuhusu.
ile siko single hatari kabisa.
We uko single au hauko single?
Single kutoa single hivi sasa.
Single yani na. Yani mpenzi.
Sasa hiyo imeingiaje tena?
Sasa hiyo si imekuja kuchambua nyimbo za Mbosso.
No, kwa nyimbo za Mbosso mimi nazikubali zote.
Siko single unaikubali au uikubali?
Umeona?
Kwa sababu mimi kwangu ile ndo ngoma ya kwanza kabisa kuikubali kwenye EP.
Sasa si hivi inaanzaje ile?
Siko single. Kwenye safari ya mapenzi we dereva imara. Wewe kuna mtu unamwimbia hivyo?
Inaenda
My I know, I know. Tusekute changamoto. Mimi sijui kuimba bana. Sasa unaye wa kumwimbia hivyo?
bana ile kazi. Pale pale ambako Bushoke pale anaingia pale. Alafu baada ya Bushoke sasa kuna nani moja anaingia pale anataja hadi kwenye sijui nini mambo ya uganga sile mahusiano.
I understand hauna mahusiano mamoja. Hauna uhusiano strong. Ndio maana unashindwa kujielezea. Mambo ya kimahusiano yanakuchanganya.
Unataka kunivurugia. Hamna
I understand. Sasa mbona unakwepa mada nyepesi?
no, sasa basi tunaongelea kiatu.
We mzee, ni kwamba unazeeka vibaya.
Sababu tunaongelea kiatu.
MCM niambie kitu hapa. Wakati haya yote yana trend na nini, mimi unajua video yako nilikutana nayo sikuwa nimesoma caption. Nikacheka nikasema, MC kavaaje hivi? Nakuja kusoma caption nikakuta ni Garabi.
Ni Garabi pale. Ambaye Garabi alichukua kwa Boss Ngasa.
Amekualika pale.
Hewa Dodoma.
Ehe.
Amekualika pale kwamba uende kwenye ofisi yake ukapate suti tatu.
Yeah. Ni kweli.
Nikawaona amemleta Atuza pale kwamba mfanya kiatu apate. Atuza tayari ushaenda umepata kiatu, nimekuona.
Nimeshapiga na hata kwa Garabii nishaenda.
Ushaenda? Umenanili suti?
Na nimeshaenda hii zinaenda kushona suti tatu.
Ngapi? Tatu. Ambapo umechagua rangi gani na ipi?
Kali. Umeona, kuna nyeusi yenye mistari mistari.
Unapenda sana pundamilia hizi?
Umeona, napenda sana hiyo punda milia fulani.
Okay. That's nice.
Alafu kuna moja ni black peke yake.
Which is as for the culture.
Umeona, yes, for the culture. Alafu na moja ina kama kijivu kijivu. Kuna dada moja pale si ni Masai wa pale kwa Garabii pale.
Grey. Kwa Garabii.
Anaelezea vizuri sana kulingana na wewe jinsi ulivyo, aina gani ya suti inavyokuwa, na nini, wamenielezea vizuri sana.
Kwa rangi.
Kwa hiyo nimepata.
Wamezikataa hizi lakini wamekwambia hizi ni nzuri ila kuna namna.
Nimepata. Sasa hizi wananiangusha watu sasa. Watu wanazitaka hizi.
Hawaja kuangusha, si ndio biashara ilipo sha.
Umeona? Sasa kwa hiyo nafanyaje? Sasa zile
Unaweza kwenda kwenye sherehe ukavaa suti hizo labda ulizochukua kwa Garabii au ambazo utaenda nazo. Alafu hizi zikawa na session maalum kwa sababu si wewe mwenyewe umeshazisema ni brandi.
zikawa na session maalum. Au wewe meneja nini wewe?
I can do that.
Mbona una uwezo unao? Yaani kuna namna unaangalia.
No, nakwambia kwa sababu hata ukivaa kila sherehe si zitachanika mwisho wa siku.
Basi, wewe ni hatari.
Unakuwa na session maalum kwamba mkitaka na hii ionekane kwenye harusi, package yake iko hivi.
Wewe ni hatari. Hii hapa Hii kwa sababu hivi ninavyoongea na wewe, nimepigiwa simu na mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kiteto, anaitwa Remidius. Umeona Remidius Mwema ananiomba niende nikawe MC kwenye mkesha wa Mwenge tarehe 13 Jumapili hii.
Ukiwa na suti yako.
Na anasema suti hiyo na viatu.
I understand.
Namuuliza nije na za Garabii?
Za Garabia.
Hatutakujua. Tunaomba
We acha kusema, wewe si useme nije na zingine, kwa nini na za Garabia?
sasa si garabestiruku zile.
Si ni mpya.
Zile garabestiruku, zile zikija na zisubiri. Zile garabestiruku zikitua zile.
But then nilipenda reaction yako kwanza. Garabii post amekupa collabo, umeikubali, afu hapo chini alichokiandika ni kama like bro umevaa nini, lakini you were very happy like
Yeah. Kwa sababu unajua shida yani shida huwa inaanzia kwenye feedback, respond.
Au mapokeo. Oh yeah. Oh yeah.
Respond. Unapotukanwa, unapodharauliwa, unapoambiwa kitu kibaya, unaposema vitu vibaya, mara nyingi huwa ni stroke ya shetani. Kwa sababu shetani mara nyingi huwa anataka moyo wako uiname, umeona, ujisikie vibaya. Kwa hiyo unapo respond
Unampa nafasi.
yes, kwa kurespond kwa kujisikia vibaya au kwa kuwa down au kwa kuwa nini, ndo you become, umeona, what you think. Lakini unapochukulia ile ukaona hii inaweza kwenda nayo, hii inaweza kwenda nayo. Mimi katika maisha hamna neno lolote la kuniumiza kwa sababu msiba wa mama yangu ndio ulikuwa ulinipa uchungu mkubwa kabisa wa piki ya juu. Kwa hiyo ndio maana hamna mtu yoyote anaweza akaongea neno lolote au akasema neno lolote au akaandika neno lolote alafu mimi nikajisikia vibaya.
Pole.
Na ndio maana mimi naongoza mara moja moja huwa na wajibu jibu watu hali ya ubinadamu ikinijia, lakini mtu akinitukana, akiongea vibaya, akikuja akacomment vibaya, huwa simblock mtu, si vibaya. Tena sasa hivi mtu akisema vibaya naweka emoji za kucheka.
Oh, una reply.
Yes, kwa sababu naandika tu emoji za kucheka kwa sababu ukirespond vizuri yeye ndio anakuwa mjinga.
Unataka ajione kama yeye ndo mjinga.
Ukirespond vibaya watu hawamjui mtu ambaye yuko huko na Lung'ombe sijui wapi huko. Wewe unapotukana watu wanakujua wewe.
MC Pilipili ndo kamtukana.
Kwa sababu mara nyingi wanaosema vibaya majina huwa sio ya kwao. Unakuta tu majina doti alafu na sura ya paka.
Account fake
Kwenye sura unakuta kuna paka au gari inatembea.
au vikatuni.
Kwa hiyo anavyosema vile ni kama pepo tu ambaye anakujaribu. Kwa hivyo mimi nime take reaction ilivyochukulia in a good way. Umeona, na moja kati ya watu wangu wa karibu sana walinicheka, akiwemo mheshimiwa mbunge wa Dodoma mjini, Mheshimiwa Mavunde. Sasa bwana, hii mbona kama inakuvua nguo? Yaani mbona kama haijakaa vizuri?
Post ya Garabii.
What do you see? Unaionaje? Yaani unaionaje? Kama no, mimi I take that. Sisi unajua ni moja kati ya wasanii ambao tulitengenezwa na Ruge Mutahaba. Ruge Mutahaba aliamini kwenye habari ambazo ni negative. Habari ambazo ni negative, before hujaamua kuwa mtu maarufu, kwanza uwe tayari Kupokea maneno mengi sana ya kejeli, maneno mengi sana ya matusi, maneno mengi sana ya kutokuheshimiwa.
Mhm. Mhm.
Kama wengi wanataka kuwa watu maarufu wakifikiri kwamba watapigiwa vigeregere na kusifiwa na nini, wamwangalie Mama Samia Suluhu Hassan.
Mhm.
Ni Mheshimiwa Rais, ni ndoto aliyokuwa nayo, lakini ndiye anayeongoza kwa kutukanwa, ndiye ambaye anaongoza kwa kusemewa maneno mabaya.
Mm. Mm.
Kwa hivyo huwezi ukawa mtu maarufu bila matusi, bila dharau, bila kushushwa chini.
Mhm.
Ilimtokea hivyo Muhammad, ilimtokea hivyo Isa bin Mariam, Yesu, pamoja na kufanya mambo mazuri, pamoja na kujulikana sana, lakini ndiye aliongoza kwa kudharauliwa sana.
Mhm.
Kwa hiyo hata katika maisha unapojikuta kwamba unadharauliwa kabisa mpaka chini, umeona, don't give up, inuka tena, bado una nafasi kubwa na una nafasi nzuri.
Mhm. Mhm. Lakini wewe na Garabi mna utani, si ndio? Yaani kwenye zile kazi zenu mkikutana mna utani kawaida.
Za kawaida, ya.
Eh. So ile watu wasiichukulie kama personal, sijui alifanya vile kukudharau au kufanya nini, ilikuwa ni utani. Kwa sababu eh?
No, wala si utani. Amefanya for love.
Okay.
Ame do for love. Na sio Garabi peke yake.
Ah.
Yaani unaona Garabi amefanya.
Mhm. Mhm.
Kuna kijana anaitwa Mr. Suti Brand ambaye alikuwa anamvalisha Garabi zamani, naye amenipa.
Mhm. Nimeona na kuna mtu mwingine amekuchora picha, umeposti status.
Kuna yule amenichora picha anaitwa Deo Shujaa amenipa.
Mm. Mhm. Yeah.
Kuna wale Leo Apartment ambao nililala Arusha wametoa huku, nimekuwepo.
Mhm.
Kuna Beauty.
Kuna watu wa growing.
Huyu ni Blossom Beauty.
Blossom.
Kutoka Sinza kumekuja bwana hawa mfuko. Mimi unajua zamani mimi nilikuwa naweza kujipaka hata mafuta hata hayo waliokaangia vitumbua. Unajua yale mafuta unajipaka mtu akatiza unaona mpaka kama matembele.
Mzee.
Sasa bwana kumbe kuna mafuta rasmi. Sasa hao Blossom Beauty umeona wamenipa vizuri kabisa mfuko ambao umejaa, wana package yao.
Mm. Mhm. Ndakusaidia kutoa vingine.
Umeona? Sasa ile sabuni usiiguse bwana. Sabuni ile uipige ni hata bwana serum na kugrow.
Unataka sabuni? Oh yeah.
Kwa sababu unaona kuna watu tunawaheshimu, umeona anajichukua hivi anaona na sura kabisa kama komando, kumwambia tunashindwa, bana atumie serum, atumie nini ya.
Uh-huh. Mm. Mhm.
Sasa hizi bwana unang'aa vizuri.
Okay.
Unaona yeye anafanya for love. Umeona?
Mhm.
Kuna mtu amenipa hii saa anaitwa Khaira.
Alafu ina gold.
Umeona ina gold na inayo kama mitatu.
Sasa hivi unaenda kama MC Pilipili Gold.
Kabisa. Umeona?
Mtu wa migold wewe.
Kuna mwingine amenipa hii saa.
Eh, asa unavaa saa mbili mbili.
Umeona huyo amenipa kwa sababu they do it for love.
Lete hii kwanza niione. Eh, vua niione. MC niambie.
Naijua hiyo. Kwa hiyo hawa watu wote kwa mimi they do it for love.
Unaijua eh? Safi. Mhm.
Nimekuwa hata na Garabia ananiambia brother, kuna watu kutoka Marekani wametuma hata kiasi cha pesa.
Mhm. Kwa ajili wewe upate nguo.
Umeona, I'm doing it bwana Pilipili. Mimi hiyo I take it in a very good way. I didn't take it kama tumsaidie yatima.
Mhm. Which is I'm proud of you.
Of course mimi ni yatima, lakini mimi I don't take that.
Mm. Awe mkubwa bana, yatima wadogo.
Lakini I take it kama mfano watu wanafanya, mfano kuna kituo kimoja cha habari wanachangisha wapate bilioni 1 wasaidie hospitali ya Bugando.
Mm. Mhm.
Sasa sio kwamba hospitali ya Bugando ni maskini, sio kwamba hospitali ya Bugando haina budget, they do it for love.
Mhm. Wanachangia.
Kwa hivyo mimi kila mtu ambaye amefanya jambo ambalo limefanya nijisikie vizuri, kwanza atabarikiwa, kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu.
Mhm. Mhm. Amen.
Kwa hivyo atabarikiwa kwa sababu I do it for love and I felt it. I feel it.
Mhm.
I sema nilikuwa na hisia, inakuwa Kiingereza kinakuja broken.
I felt it.
Alafu mtu anajua akikosea broken kwa hisia hutakiwi kucheka. Sababu anaweza kama amekosea, I felt it, anataka kulia. Kama ukicheka unakata.
Unataka kulia kweli? Ah, usilie bana.
Sababu au Blossom Beauty bwana utaniliza ujue.
Ah, issue haimaanishi ulie.
Au Blossom Beauty hatari.
Subiri, subiri kwanza. Ngoja kwanza nikwambie. Niliona comment moja ya Chris Mauki.
Yeah.
Alikupa session ya, unajua kuna watu wengine walikuwa wanasema, ah, mbona kama bro hayuko sawa, mbona kama ana msongo wa mawazo. Ukapewa 3 session free pale kwa Chris Mauki.
Kwa Chris Mauki, yeah.
Umejaribu kucheck naye?
Chris lazima ndamcheki. Chris is my brother.
Mhm. Mhm.
Na sio tu kwa session hiyo, nimeshaongea naye mara nyingi sana.
Mm. Mhm.
Nimeongea pia na Joel Nanauka, unasikia naye pia is one of the best.
Mhm. Oh, that's my favorite brother.
Yes, naye pia ni mtu ambaye akinipigia simu ni dakika 40.
Mhm.
Umeona, nusu saa, yes, na ananishauri vitu tofauti tofauti.
Mnaongea dakika zote hizo. Hapo unajielezea unavyo feel na nini.
Yes, kabisa kabisa.
Mhm.
Anaelezea vizuri. Watu wasichokijua kuhusu mimi na Chris Mauki, Chris Mauki kwa mimi sio kama wao.
Mhm.
Wao Chris Mauki wanamuona mitandao.
Mwana saikolojia tu.
Mimi Chris Mauki ni mtu ambaye niliishi naye miezi kama 4 au 3 nyumbani kwake.
Yani
Kipindi gani hicho?
nilipokuwa naingia sasa Dar es Salaam.
Ah.
Yani ukiingia nyumbani kwake, chumba chake na mkewe kiko hapa.
Ni brother kwa hiyo.
Hapa wana sebule yao. Sababu sebule yao ni kama unaingia, kwa sababu mke wake ana mambo ya kizungu. Yaani mke wake ana mambo ya kizungu, yani unajua yale mambo ya kizungu, yani yale mambo, yani ukiingia taa sio kubwa kama hizi.
Yaani jinsi alivyo design sebule yake.
Mke wake ni hatari kabisa. Kwa hiyo yeye anaingia sehemu yake ya mazoezi, sema siku gani sikufanyaga mazoezi. Alafu mimi nilikuwa na chumba changu kwa hapa. Kwa hivyo ni mtu ambaye is my brother, tunaongea naye mara nyingi. Umeona eh? Tunaongea naye mara nyingi sana. Na ni kwa sababu unajua wenyewe wanakuwa wametengeneza, yani wenyewe wanakuwa wametengeneza jambo. Kwa hiyo wametengeneza jambo. Kwa hiyo ukitembea, mfano ukitembea, unajua yule anauma miguu, anauma miguu. Kwa hiyo anavyoweza akajikwaa kwa yeye tu sawa. Unaona tulisema. Kwa hiyo wengi wanafikiria hivyo, lakini mimi niko sawa na niko poa.
Kibinadamu tu ile. Lakini hauna tatizo lolote.
Sina tatizo lolote.
No stress.
No, wala wala wala.
Kwa sababu upande wa pesa naona si vimeo unapiga.
Wala hamna, wala hamna, wala hamna. Mimi sehemu ambayo nimepitia ambayo ilikuwa ngumu sana katika maisha yangu ni msiba wa mama ambao nimeshapita.
Pole sana.
Yani ni kitu ambacho asante, huwa inataka uwe healed kwanza.
Na usha heal.
Kwa hivyo ni
Of course najua kumpoteza mama huwezi kuheal kabisa.
nimechukua hamna nanili, lakini current sasa unaweza, lakini kabla ilikuwa wimbo wote wa taratibu ukipigwa, ukikumbuka aina ya chakula alichokuwa napenda, ukiona unahitaji ushauri wake na hayupo.
Ushakubaliana.
Kwa hiyo sasa hivi of course bado you keep on missing her, but you have agreed, umeikubali ile hali, umesema mama hayupo na hawezi akawepo tena.
Kwamba ashaondoka.
Kwa hiyo ni ama ukiendelea kuumia sana ni kwamba unataka kwenda au unanilia. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, na hata baadhi ya picha ambazo nilikuwa nimemweka, zingine nimezitoa, nimeziweka ili zisinipe na mawazo na kuona kwamba okay, mtu ambaye ameondoka, hawi.
Unamlaumu Mungu.
Mimi mfano mtoto wangu mimi anaitwa Elfina, mimi nikiwa naye nikimuaga, hata kama yani alikuwa na furaha, huwa anajitahidi sana kulia.
Ambaye wa ndoa yako. Okay.
Yani anajitahidi, yani hata namwambia bwana mimi naenda, kwa hiyo hata kama machozi yani anamlengalenga afu hayatoke, anafanya mpaka yatoke, nione kwamba amenililia.
Ili mradi umuonee huruma sasa.
Amuone, nimkumbatie, nisikie.
Anaishi na mama yake?
Kwa hiyo yuko namna hiyo.
Okay.
Kwa
Nini?
hiyo yeye sasa akifanya vile yeye anaona yani mimi nime count.
Ana explain labda.
Yes. So watu wengi sana ambao wamepoteza watu waliowapenda huwa wanafikiri wakiwa hivi, wakiwa down, wakiwa nini, wanafikiri kwamba huyu mtu kule alipo anajisikia oh, ananililia oh nini. Lakini ukweli ni kwamba ingawa mimi sijawahi kufariki, lakini aliyefariki anapenda anayemwacha aendelee kuwa strong, aendelee kuwin.
Awe na furaha.
Kwa hiyo watu wengine wanasema kwamba when you keep on doing what you love, mtu ambaye umempoteza ambaye ulikuwa unampenda yuko nyuma yako ambaye anakuambia yes, go, go, you can do it, it is possible.
Yuko proud na wewe.
Amka tena, amka tena, you can do it. Kwa hiyo mimi iko fresh na niko poa.
Oh yeah.
Kwa hiyo iwe kwa mashabiki, iwe kwa watu ambao tunakuwa nao, ni propaganda tu. Ambazo zitasema si huyu hayuko hivi, amna ni vitu.
Nakumbuka watu wengi walikuwa wanahusianisha wewe kuachana na mke wako na kumpoteza mama yako. Yaani baada ya ile situation ndo mke akaondoka, so akawa na tafsiri kama una stress na vingi. Sio mama tu kuondoka, lakini mke pia kukuacha na nini. Hiyo mke wako mna participate vipi kwenye
Mimi kwenye kitu ambacho kwa kweli kilikuwa kikubwa sana, yani ambacho najua hichi kwa kweli kimeniumbisha ni msiba wa mama. Yani hiyo ilikuwa ni kubwa ambayo haina namna nyingine.
100%.
Yani hiyo haina namna nyingine yoyote.
Ila kuachana na mwanamke wako?
Ambayo kwa hivi vitu vingine ni vitu ambavyo vipo katika maisha yetu ya kila siku.
Mara ya kwanza ulikuwa unatusumbua sana kutuambia pete umeweka wapi. Kwa hiyo leo unathibitisha kwamba mliachana.
Kuweka no. Sitakuwa nini kwenye gari.
Ah, huyu naye anapenda drama.
Sitakuwa kwenye gari. No, no, yani kwa sababu sasa binadamu tumeumbiwa kusahau.
Sasa wewe pete kwani ni pete ya nini unayoitafuta? Pete ya nini unayoitafuta?
Si ile I mean ya ndoa, si ndio?
Kwani bado uko na mama Filo? Mwanao anaitwa nani?
Anaitwa Elfina.
Elfina. Bado uko na mama Elfina?
Elfina. Sasa ile mara nyingi huwa kulingana na anayetaka kujua sasa.
Ah, okay. Majibu yanaendana na mtu aliyeuliza.
Anayetaka kujua na sababu yake anataka nini?
Okay. Okay. Lakini sinaona uko karibu na mtoto. That's good, man. That's good. Ndo kinachomata.
Yes.
Na kuombea kila la heri kwa sababu kuna vitu vingine huwezi kuvisema hadharani, lakini wewe mwenyewe na moyo wako ndo unajua unachokipitia.
I wish you well. Yani I mean it, I wish you well.
Sasa usiniwishi wewe kama oh my God.
I wish you well in very good way. Like muonyesha I wish you well, MC.
Yes. Yeah, thank you.
Si iwe ya hivi.
Thank you.
So I wish you well, yani hii inakuwa kama sasa unapitia magumu.
Yeah. Oh.
No. Yani sasa unapitia mazuri and I wish you well more and more.
Yeah, kabisa. Kabisa.
Oh yeah.
Mimi huwa naamini kwamba maisha ya mwanadamu ni kitabu. Na kila ukurasa ambao unakuwa nao unazidi kuufunua. Mara nyingi kwenye habari za Shigongo, kama sijui rais anampenda mke wangu, tulikuwa tunanunua magazeti hili na gazeti hili kwa sababu mwisho ni pazuri zaidi. Hata unapoangalia movie mwisho ni pazuri zaidi. Kwa hivyo mtu yoyote katika maisha yake, no matter anapitia vitu gani, mwisho ni pazuri. Asika. Alifurahi. Kwa hata alivyonicheki anajua mimi ni mtu maarufu.
Oh.
Hata jana alipiga picha ya kiatu aka na unanichunguza sana.
Ah, ulienda, niliona uko na mtoto. Sasa we si mtu maarufu au umesahau?
Sawa.
So alikwambia noma kabisa eh.
Hatari.
Ah, hizi hela hizo juu. Si ushaokota?
Kabisa, kabisa.
Umepaa MC!
Hatari.
Niokote sasa.
Noma kabisa.
Ni muda wa kuokota kaka.
Bwana, bwana.
Ah, umepaa!
Sasa zipo kwenye simu.
Tuma.
Lakini, ngoja, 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 ngoja.
Umepaa!
Endelea, endelea, endelea.
Umepaa!
Endelea, endelea, endelea.
Umepaa MC!
Endelea, endelea, endelea.
Ah!
Ngoja, ngoja, ngoja kwanza.
Taratibu naokota.
Jamani.
Umepoa MC.
Ngoja kwanza.
Eje.
Hii 600, mia ngoja.
Umepoa MC.
Ehe.
Ejamaa.
Endelea, endelea, endelea.
Umepoa! Ah! Tajiri MC Pilipili.
Ngoja. Sasa hii ya daladala.
Unapanda daladala?
No. Ni BMW X1.
Sasa ndo daladala.
Ananili. Sasa hii si unabaki nayo.
Kwanza umekuja na matajiri hapa wamepoa, unaona waokoteshe.
Unajua ukiendelea mimi ndo nanili ujue.
Umepoa! Umepoa MC.
Basi, unaweza 50.
Ah, we mzee hujapoa wala nini?
Ehe. Malizia tu yote, utakunywa energy.
MC, niambie kitu.
Yeah.
Watu nafikiri walikumisi. By the way, unajua wewe ndo my MC sasa hivi ni wengi, wakina Garabi, sijui Gondwe, sijui Mshana, wako wengi sana.
Yeah. Wengi, wengi, wengi sana.
Lakini wewe ndo king wao. Nafikiri hakuna mtu atabishana na mimi kwenye hili.
Ni kweli, ni kweli, yeah, yeah, it's true.
Yaani kwamba wewe ndo ulianza kwenye hii young generation ya ma MC.
It is true. Yeah, it's true.
Unajua zamani MC wale wazee kidogo, watu wazima.
Watu wazima.
Lakini baadaye ni kama wewe ni mmoja kati ya watu ambao walikuja kubadilisha mchezo.
Ni kweli, ni kweli.
How do you feel kuwa ni mmoja kati ya vijana ambao mlianzisha hiki?
Mimi namshukuru Mungu. Mimi nimekuwa game changer kwenye UMC, lakini nimekuwa game changer pia kwenye stand up comedy as well.
Comedy, yeah.
Na kitu kilichokuwa nafanya, of course napata show za UMC ni kwa sababu mimi ni mcheshi, yani hiyo kwa kawaida.
By nature.
Kwa hiyo mimi ni of course ni zao la MC Luvanda, lakini ndio mtu ambaye alifuata baada ya MC Luvanda, MC Pilipili.
Alafu unajua kuna MC Luvanda wawili.
Alafu baada ya mimi sasa,
Wewe unamsema wa Lilian Mwasha?
na Wambea ni mwanangu na huyu Lilian Mwasha sasa. Sababu ni Edwin Luvanda.
Wa Mbeya ni Edwin Luvanda. Okay, mwalimu wangu yule wa shule ya msingi, yeah.
Wambea ni Edwin. Kweli Kabisa yani.
I'm telling you.
Ni mwanangu sana. Leo hii ninavyokuambia amenitumia picha pale na nini.
Mwalimu.
Sababu ni mtu poa yule anasema.
Mpole sana yule.
Sana sana. Mimi mwenyewe nikimwangalia mimi nasema huyu Lilian Mwasha.
So unamsemea wa MC Lilian Mwasha.
Huyu yani ni kama baba yangu kwenye soko. Kwa hivyo mimi nilivyoingia, mimi ndio, kwa sababu mimi ndio mtu wa kwanza kuwa MC na kuwa mtu maarufu. Kwa sababu mimi ni mtu maarufu naturally. Mimi sihitaji kuwa kwenye tamthilia fulani au sihitaji kuwa kwenye vitu fulani, si naigiza, si nafanya nini. Mimi ni mtu maarufu. Yani nimekuwa hivyo.
Kwani unasema nini? Mbona sikuelewi? Kwani nani anaigiza wewe?
Ndio maana mimi naweza nisiigize au nisiwepo miaka mita nayo.
Yaani umepewa hiyo nyota hiyo.
Mimi mtu tu akiniona, hey, tumezoea kuona kwenye TV. Mimi siko kwenye TV zaidi ya miaka 7, sijui. Yani toka niwe TBC, sijui TV1, sijui Clouds, muda mrefu. Lakini mtu still anataka kuona, anataka tumpige picha, anataka nini, kwa sababu that's you. Yani ndio jinsi ilivyo. Ndio maana kwamba sasa mimi nimefikia kwenye huo mashuhuri. Kwa hivyo mimi nime inspire young generation kwenye UMC wanaosema na wanasema, kwa sababu hadi sasa hivi hamna mtu ananigusa mimi kwa video zilizoko za harusi zilizoko YouTube. Umeona?
Kwa views au? Au wingi?
Kwa wingi wake.
Ah, okay.
Yani mimi ndio nina video nyingi kuliko mtu yeyote.
Sasa si umeanza, si ndio wewe umeanza zamani?
Umeona? Kwa hiyo sasa maana yangu ni kwamba wanaoangalia wa hapa na wa nje na wasemi nyingine wanaangalia zile ndio wanatamani sasa kuwa mtu fulani.
Ma MC.
Yes, ma MC na wanafanya na nini. Na mimi ndio pekee ambaye nimeanza muda mrefu na bado nipo.
Yeah, na style yako ya kunyoa ile ile.
Mimi nina zaidi kabisa. Na zaidi ya miaka 20, lakini huwezi kutaja watatu, lazima utanitaja.
Labda uweke bleach tu.
Huwezi taja au watano nchi nzima, lazima utanitaja.
Okay. Wewe ukijitajia watano tu ambao wanafanya poa, unaweka nani na nani?
Like,
Best MCs kwako.
ambao wanafanya vizuri currently. MC Luvanda huyu wa Dar sasa.
Yupi sasa? Okay.
Alafu Garabi anafanya vizuri sana. Alafu MC Motomoto. Sasa Motomoto is my son, ni mwanangu, nimemfundisha.
Umemfundisha kazi? Ah, okay.
MC Munga ni mwanangu, utamwona kwenye comedy anafanya vizuri, na MC Kisoli ni mwanangu naye.
Kisoli. Kisoli anafanya harusi pia?
Anafanya harusi sasa hivi vizuri kabisa, utamwona.
Hivyo. Okay.
Wale ndio kabisa.
So hao ndo best five yako.
Kwa sababu hao ni wanangu kabisa. Hata MC Peti kwa yule mmoja yuko ST.
Yule wa Kikongomani. Kikongomani.
Yule mimi nimemtoa Dodoma. Ni mwanangu kabisa.
Ah.
Au tena hao ndio ambao nimewatengeneza kwa mikono yangu yani. Naachilia mbali hao wengine ambao wanaweza kuniangalia kama kina Mchome ambao anafanya vizuri sana pia. Yeah. Na MC Mwangata anafanya vizuri sana, na una sio babu kama babangu wa kwanza aitwa MC George Urio yuko Dodoma.
Ah, noma.
Yule sasa, yule ndio alinianza. Sasa mimi niko darasa la 7, yule ndio alianza kunifundisha mwaka 2000, mwaka 2000. Wewe 2000 ulikuwa wapi?
Ndo huko darasa la 7.
Wewe 2000 ulikuwa hapa au kwa Mungu?
Sasa niliona ile video yako.
Mwaka 2000 ulikuwa wapi?
Ile video yako unatamani penzi la Harmonize na Posh Queen, unaikumbuka?
Wewe mwaka 2000 ulikuwa wapi?
Mwaka 2000 wa nini na wewe mzee, mwaka 2025.
Aya, video?
Unatamani penzi la Harmonize na Posh Queen.
Sasa hivi natamani nani alisema?
Si unaangalia, unatia huruma nyuma yao, wenzio wanapiga mavuvuzela.
Sasa mimi naweza nikaa naangalia pale, mawazo yangu yako mbali.
Wapi? Mbali wapi? India au?
Kwani mimi nilikuwa naangalia nini? Yaani kwani kuna macho hasa yanaangalia? No, mimi siku ile na
Sasa unamwona Posh Queen anavyopiga vuvuzela, unamwangalia, unacheka, nikasema, MC anapitia wakati mgumu.
labda pale nilikuwa sijui kama tunachukulia video.
Kweli?
Lakini mimi pale
Ungejua ungejidai utamani.
kwani nimeonekana natamani pale?
Kabisa.
Bana, hebu watazamaji wajaribu kucheki fresh.
Na nimeona juzi umepost tena.
Yaani naonekana natamani kwa sababu mimi pale mawazo yangu yalikuwa mbali sana. Muone? Si mmenilazimisha.
Timu za hela hizo.
Alafu sasa unajua huko na nani na huko na watu wa maana, alafu iPhone hii, yaani huko na watu wa maana, alafu iPhone hailii.
Wimbo wa Drake huo. Wimbo wa Drake, hela inadondoka hiyo.
Inalia simu ambayo unaunganisha.
Kwani una iPhone?
Hello? Naomba nicheke baadaye. Alafu piga simu yangu ya iPhone nikiwa mbele za watu. Au wenyewe wanakuwa hawajui ni simu ipi. Upige kwenye simu ya iPhone. Maana simu ile nyingine ya Yasi.
Mwambie namba gani? Sasa yeye anajua.
Sasa hizi yani sauti inatoka kaka.
Itabidi nikuache uende ukatake care hizo simu kwa sababu nimeisikia muda mrefu inaita.
Ni kweli zinapiga nyingi sana.
Kwa hiyo na deals zenyewe ndo zinakuja sasa hivi.
Ni kweli bwana. Sasa mimi nawapenda.
Kikubwa cha kuambia Tanzania.
Mimi nawapenda. Actually mimi kitendo cha Mungu kuhusiana na viatu kwa kweli mimi nimeona upendo.
Kwani ni viatu au dress code nzima?
Yaani mimi nimeona upendo wa Tanzania.
Si dress code nzima, maana mimi nilichanganya viatu na suti.
Ni kiatu cha dhahabu.
Okay.
Mimi nimeona upendo wa Tanzania.
Naomba nikishike mara ya mwisho.
Kwa mimi wa Tanzania nawapenda, nawapenda sana. Yeah. Mimi niko pamoja nao na nafikiri mimi maisha yangu nimewekeza kwenye kuhudumia wananchi wa Tanzania kwenye sehemu yote, kwanza kuwafurahisha kama MC, kuwaongoza kwenye sehemu ya MC, labda kuwa kiongozi baadaye na mambo ya siasa, sehemu ambapo nipo karibu na nimeshachukua fomu.
Oh yeah. Nijibu ndio au hapana? Utachukua fomu? Ushachukua? Ndo udiwani.
Nimeanza na udiwani, wanaenda nao vizuri na nashukuru sana.
Oh, hongera sana.
Kwa nimeupiga kwa sababu najua tunapofikia sasa hivi mimi sasa nafika miaka 40 sasa. Kwa hiyo unapofika miaka 40, when you keep on growing, of course nguvu inapungua, lakini hekima inazidi. Kwa hiyo hekima ikizidi kwa sababu ya mazingira ambayo unakuwa nayo, una nafasi nzuri ya kuwaelekeza watu sasa na kuongoza.
Oh yeah.
Kwa hivyo najaribu, mimi niko Chama cha Mapinduzi. Yeah, kwa hiyo najua kwenye uongozi wa siasa chini ya watu ambao nawafuatilia kama marole model wangu akiwemo Mheshimiwa Makonda, akiwemo Mheshimiwa Mavunde ambao ni by the way hao ni watu ambao nawafuata na heshima, ambao wana nafasi kubwa sana ya kuinua vijana kina Anthony Mtaka na wengineo.
Mavunde.
Yeah, kwa hivyo mimi nawapenda Watanzania.
Neno moja kwa kiatu cha dhahabu.
Bwana, kiatu hichi nitakiweka katika sehemu moja ya hatari. Kwa sababu kiatu hichi bwana kwanza kimefanya trending ya hatari ya nchi na dunia nzima.
Hiyo ni major comeback ya MC Pilipili.
Major comeback. Oh my gosh, jamani, blossom beauty. Oh my gosh.
Ah, mzee huyu. Bana, mimi nikushukuru sana MC.
Ni hatari bwana, Asante sana.
Msalimie binti yako, naona moyo wako ndo uko pale.
Mimi nakubali. Bwana, wote.
Akitoka Mariam anafuata binti yako pale.
Kabisa kabisa. Yani kabisa bwana.
Hongera sana by the way, wewe ni baba bora sana. Hilo yani sipingi kabisa.
Oh, thank you. Oh.
Hongera sana na karibu sana, and if you don't mind, nitavaa hivi.
No.
If you don't mind.
Au ukiweka kwenye mic kidogo. Uvijaribu kidogo.
Ndavaa.
Nitafurahi.
But I hope mmeenjoy MC Pilipili bana. Kumbe nyewe mnachukulia kama yani
Sio hiyo.
afu sio hivyo.
Afu watu wanachukulia hivyo ya sana.
Wasukuma wameona unyama tu huko Geita.
Bwana, unyama kinoma. Yaani hajalalamika hata mtu. Tupige picha.
Asa Wasukuma walalamike nini hapa?
Tutapiga nao picha kabisa rafiki yangu.
Si unyama kabisa.
Unyama kama wote. Wasukuma.
MC Pilipili amalizi kuongea huyu. Mimi naitwa Sarafina Jerry kwa niaba ya MC Pilipili wa Kiatu cha Dhahabu, behind the camera Juma Koba KB Pixel, and this is me.
Hatari. Noma kabisa. Jamani.
Bye bye.
Braso.